Kukosekana kwa fedha za kufadhili elimu yake. Mwanafunzi huyo alifanikiwa kumaliza shule ya upili kupitia misaada kutoka kwa wahisani, na sasa Geofrey anawaomba wahisani kumsaidia kufadhili masomo yake ya chuo kikuu.
Mtoto alianza masomo yake kwa shule ya msingi ya Kameji. Alikafika darasa la saba, akachukuliwa na mtu mwingine hapo, akaenda kumsaidia kwa masomo yake kutoka darasa la saba hadi darasa la nane. Akafanya mtihani wake wa KCPE akapata 389. Hapo tena msamaria mwema akatokea hapo akamsaidia kutoka form 1 to form 3 akiwa akimsomesha akimlipia school fees. Alikuwa anamsomesha huku Rabogi. Mtoto vile amejoin form 4, mwenye alikuwa anamsaidia akakuwa mgonjwa.
Up to now sijaendea hiyo result slip ama leaving certificate yenye ni requirement before niende UoN School of Medicine. So bado kuna fee iko pending around 60,000 tunafaa kulipa. Alafu pia kuna pesa ingine pia iliyokuwa 10K ya motivation pia bado hatujalipa. So venye as you can see hata nyinyi kuna like we don't have help, but tumejaribu, nili apply scholarship ya government na help, but bado answers hazijatoka.
Naomba serikali yetu inisaidie huyu mtoto atoke nje aende shule. Sina penye nitatoa pesa. Hivyo tu ndio nilikuwa naye.